Kupeleka kwa mkuu wa mkoa tutake suluhu. Once marehemu alipofariki, tumekwenda kwa mkuu wa mkoa, tumeona wanasheria wa mkoa walikuwa wakikuita pale kwa heshima na taadhima, unakuja pale unaonana na mimi ana kwa ana. Tumekwenda kwa mkuu wa mkoa na wanasheria wa mkoa, ukaanza usumbufu. Halipi kodi tangu mwaka 2017 mpaka leo. Mimi ni mjane, mimi mtu mzima, ananisumbua huyu. Nyumba nilipowakabidhi sikukabidhi, makorokoro yote yamejaa uchafu. Miaka kadhaa hamtaki kutoa kodi wala hamtaki kuhama. Unataka nini Richard zaidi ya hivyo?
Jibu wa sisi kwenye Wizara ya Ardhi, wao they are the registered heirs to the estate ya marehemu, na ingekuwa hawako hivyo, hatuwatambui hivyo, tusingekuwa hapa saizi.
Yes.
Tunaelewana sijui? Kwa hiyo legally, sio wewe unachokifikiria kichwani. Legally kwenye registrar ya land they are the legal owners. Anything else ina maana inakuwa contested wapi? Mahakamani, wao wenyewe watajua. Mimi mpaka nafika hapa, maanake tumefanya due diligence yetu vizuri, na mama ndio mrithi wa mali ya marehemu mume wake, na ndio wamesajili na mirathi yao mahakamani.
Naam.
Mirathi imeletwa Wizara ya Ardhi kutoka siku hii ya leo. Moja, aidha wewe umevacate property ya mama siku 14, ama mama hapa apewe kila ushirikiano wa kuja kukutoa kwa nguvu, kwa sababu yeye ndio mmiliki na wewe unamsumbua. Sasa hiyo mpaka kufika kutaka muuziane, kama angekuwa sio mmiliki mngekubaliana kwamba bwana basi niuzie.
Kwa nini ulikata?
Hayo ni makubaliano ambayo mimi sio sehemu yangu ya kazi yangu. Kamishna, anza kuhesabu siku 14 kutoka leo.
Naam. Sawa mkuu.
Anza kuhesabu siku 14 kutoka leo.
Sawa.
Ikifika siku ya 14 tuje tutie kufuli.
Sawa mkuu, nitakuja.
Mama akabidhiwe nyumba yake.